Tulikuwa na baraza la mawaziri ya kamisheni ya pamoja ya bonde la Mto Songwe, ambapo mawaziri wamehusiana na nchi mbili ya Tanzania pamoja na Malawi, ambacho kwa upande wa Malawi wameongozwa na waziri wa maji wa Malawi Mheshimiwa Abida Mia. Lakini kwa upande wetu wa Tanzania mimi nimesimama kwa maana ya mawaziri wenzangu, walikuwepo waziri wa ardhi, lakini waziri wa nishati, waziri wa kilimo, lakini pia waziri wa tawala za mikoa kwa maana ya TAMISEMI. Dhamira kubwa ya kikao hichi tulikuwa na mambo makuu. Moja ni juu ya kupitisha bajeti kuu katika mwaka huu 23/24 ya bonde letu hili la Songwe kwa maana ya kamisheni ya Songwe. Lakini jambo la pili ambalo tuliweza kulizungumza leo katika kikao chetu ni juu ya dhamira njema ya viongozi wetu wakuu kwa maana ya rais wetu hapa wa Tanzania na rais wa Malawi juu ya ujenzi wa bwawa kubwa eneo la Songwe. Tumeshuhudia nchi zetu zote mbili kwa maana ya Malawi lakini hata Tanzania kwa eneo la Kyela wamekuwa waathirika wakubwa sana hasa juu ya mafuriko kila mwaka. Kwa hiyo kumeona haja juu ya ujenzi wa bwawa kubwa pale ambalo litakaloweza kuzuia haya mafuriko yasitokee na kuleta athari kwa watu wetu. Lakini pia maelekezo kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba mvua hizi zinazonyesha zisiwe laana na maafa, mvua ziwe fursa katika taifa letu. Kwamba tunapojenga mabwawa makubwa maana yake tunasaidia sasa taifa letu, wananchi kupata huduma ya maji, lakini pia kusaidia swala zima la kilimo cha umwagiliaji. Mmeshuhudia na mmeona kwamba kilimo ambacho tunachokitegemea ni cha kudra za Mwenyezi Mungu mpaka mvua inyeshe. Lakini kwa ujenzi huu wa bwawa kubwa tutaweza kuyavuna maji. Maji yale yatatumika kwa ajili ya kilimo, maji yale yatatumika pia kwa uzalishaji kwa maana ya nishati ya umeme. Kwa hiyo si ujenzi tu wa bwawa, lakini tutakuwa na package juu ya ujenzi pia wa swala zima la nishati. Kwa hiyo huu ni mradi wa kimkakati, ni mradi wa faida baina ya nchi zetu zote mbili. Kwa hiyo kikubwa ambacho tumekubaliana kwamba dhamira hii njema na kikao hichi ambacho tulimekaa kwamba malengo yetu na nguvu zetu kwa nchi zetu zote mbili kuona sasa ujenzi wa bwawa hili kubwa linaenda kujengwa eneo kule la Songwe kwa maana ya Kyela pamoja baina ya nchi zetu ya Tanzania pamoja na Malawi ili iweze kuleta faida kubwa sana kwa watu wetu. Na ndio maana utaona waziri wa kilimo, waziri wa nishati walikuwepo hapa tunao, kwa maana hii ni fursa kubwa sana ya maendeleo ya taifa letu. Lakini kwa namna ya kipekee ni washukuru sana waheshimiwa mawaziri wenzangu wa Tanzania, lakini pia mawaziri kutoka Malawi kwa kikao kizuri ambacho chote tumelenga manufaa ya taifa letu na limezingatia maslahi kwa maana ya maendeleo katika nchi zetu zote mbili. Asanteni sana.
Mheshimiwa, nini wito wako kwa
My name is Abida Sidik Mia, Minister of Water and Sanitation from Malawi. We would like to thank the Tanzanian government through Her Excellency the President of Tanzania, and thank our Honorable Minister, Mr. Aweso, Honorable Aweso, for the function that we've had today. The meeting was very successful. We've had a lot of discussions in terms of the future, where we intend to go with regards with financing, to move with speed as well, so that we can develop the Lower Songwe River Basin in terms of the dam and the hydropower, so that the people in those areas can benefit in terms of hospitals, schools, roads, infrastructure, and obviously power that will be generated to both countries. And that's 180 megawatts, which is quite a lot. Then we have irrigation, which is 6,200 hectares of land, arable land to irrigate, which is beneficial in terms of food we need. It's going to be a problem in the near future. So that's a huge step in terms of development, in terms of food security for both countries. So for us from Malawi, our delegation, we'd like to thank the government of Tanzania for hosting us here today. We appreciate this very much, and we're looking forward to the work that will be done by the technocrats.
Naitwa George Rugomera, ni mkurugenzi wa rasilimali za maji, Wizara ya Maji Tanzania, lakini pia ni mwenyekiti mwenza wa Kamati ya uendeshaji wa kamisheni ya bonde la Mto Songwe. Katika bonde la Mto Songwe tunao mradi mkubwa wa ujenzi wa bwawa la tunaita Songwe Chini na mtambo wa kuzalisha umeme. Bwawa litakuwa na ujazo wa mita za ujazo milioni 330 na litaweza kuzalisha megawati za umeme 180, lakini pia litatoa maji kwa ajili ya umwagiliaji wa hekta zipatazo 6,200. Kati ya hizo 3,150 ziko Tanzania na 3,050 ziko upande wa Malawi. Kwa ni mradi wa ambao tunatakao kutekeleza kwa pamoja kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Malawi, kwa sababu ni mradi ambao uko mpakani, kwa hawezi kutekelezwa na nchi moja peke yake. Kwa tumekuwa tukifanya kazi ya kutafuta fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Jumla ya fedha zinazotakiwa ni dola milioni 761. Hizi ni fedha nyingi tunahitaji kuzipata ili tuweze kutekeleza. Kwa hiyo juhudi mbalimbali zimefanyika katika kuhakikisha kwamba tunapata hizi fedha, na leo tumepata maelekezo kutoka kwa mawaziri kwamba ni hatua gani sasa tuchukue ili kuweza kuwezesha utekelezaji wa huu mradi. Mradi huu ukikamilika kama nilivyoeleza, una manufaa mengi. Pia utatoa maji kwa ajili ya huduma za maji majumbani, vijijini na mijini. Takriban watu 460,000 watanufaika, lakini pia utazuia mafuriko katika uwanda wa chini wa Mto Songwe. Kama tunavyofahamu, kumekuwa na kuhamahama kwa Mto Songwe ambao kunasababishwa na mafuriko yale yanavyokuja, mto ule unabadilisha uelekeo. Lakini sasa tukijenga hili bwawa litazuia yale mafuriko na kuwezesha sasa ule mto ambao ni mpaka wa kimataifa kati ya Malawi na Tanzania usibadilike tena uelekeo wake, na hivyo kutokuleta changamoto ya watu kujikuta mwaka huu yuko Malawi au mwaka ujao yuko Tanzania kutokana na kubadilika kwa mkondo wa mto. Kwa hiyo kwa ufupi, hatua tunazochukua katika kutafuta fedha ni pamoja na kuwasiliana na wadau mbalimbali. Kulikuwa na maongezi na benki ya Exim ya India, lakini pia walishirikishwa African Development Bank katika kutafuta fedha, lakini pia benki ya CRDB ya Tanzania kama tunavyojua ni accredited institution na shirika la mabadiliko ya tabia nchi au mfuko wa mabadiliko ya tabia nchi Green Climate Fund GCF. Kwa nao tulifanya nao kikao ili kuona namna ambavyo tuweza kupata fedha za mabadiliko ya tabia nchi kwa ajili ya kuwezesha kupatikana kwa fedha za kujenga huo mradi. Kwa hatua mbalimbali zimechukua na ni mradi wenye mafanikio makubwa na ndio kiini cha kamisheni ya bonde la Mto Songwe mara utakapokamilika na uendelevu wa hiyo kamisheni.